Arsenal, Arsenal, Arsenal. Hii ni mara ya ngapi kuweza kufika number 1 na mwishowe tunaachilia kikombe? Hmm? Imekuwa ni jambo la kusikitisha kwa mafans wengi wa timu ya The Gunners, timu ambayo ni Arsenali, timu ambayo tunajua ina waungaji wengi na mashabiki wengi kote duniani. Bara la Afrika, Europa, Asia, South America, North America, Europe, India, Qatar, huko kwote Arsenali ina baadhi ya mafans wengi. Na hii timu ni timu ambayo imekuwa ikistruggle struggle kubeba vikombe. Baada ya muda mrefu kwa struggles, huu mwaka wa 2025-2026 season, I guess they have to make it, they get it. Unaona vile Man City wamekuwa wakiwakimbiza, wanakimbizana hapa na pale, na mwishowe Man City wanatoka huko nyuma, wanakuja wanabeba hiyo ligi, wanabeba hiyo kikombe. Tuliona hiyo fainali ilipita ambayo ni Carabao Cup, Arsenal na Man City wamejipata pale nyuma, wakajipata kwa fainali mwishowe, na Man City ikaweza kupiga Arsenali bao 2-1. Yeah, no, don't remember that, but wakaweza kupiga Arsenali. Hmm? Iliniuma sana mimi kama fan mkubwa wa Arsenali hapa nchini Kenya, na nilitaka ya kwamba at least hata kama ligi hatutako, lakini ligi is our main deal. Hizo zingine tunajua pia kwa upande wa Champions League pia tuko na bado just game moja mbili, game mbili tuingie finali home and away with Atletico Madrid, na tukiweza piga Atletico Madrid wakam home tuwapige 2-1, tuko kwao tuwapige 3 ama 2-0, hapo tunaingia finali, tupatane na either Bayern Munich or PSG. Hmm? So the Gunners inabidi tutie bidii, isikuwe ni ile season ya ati tunategemea mafans fulani or team fulani pale ikaweze kutushikia Man City or Man City ikaweze kupigwa. Hiyo stori za kuomba zinafaa kuwa zimeisha, zimezikwa katika kaburi la sahau, na tukaweze kupiga game zetu zote, tukaweze kuwin win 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 win. Tunajua Man City walitupiga previous game 2-1, ilikuwa ni one of the hardest match for us, but tulicheza vizuri by the way. The Arsenal fans and players, tusiwezi kulaumu ma players, walicheza vizuri hiyo game ya Man City na Arsenali, though tulipigwa 1-0, tuweza kupeana point tatu kwao. Timu inaniuma, game inaniuma ni ile game ya nini Bournemouth ambao walitugonga hiyo game. Sa hata nikifikirianga mi huwa nasikia siko sawa, siko fiti juu hapo tuliweza kudrop points ambazo hatuko tunafaa tuzidrop, na hiyo hata tungepiga hiyo Bournemouth na Man City tugonge, at least tungekuwa na 74 points. Hmm? After kuona hizo 74 points, ile game tulicheza jana na Newcastle, previous day na Newcastle, ingeweza kutuboost tukaweze kuwa na 77 points, na kama tungekuwa na hizo 77 points, chance ya Arsenal to win the league ingekuwa 90%, lakini kwa saizi ni tuliwin one match with one goal, na Man City unajua nao ni wale wabaya, wanakuja wanapiga 5-0, 4-0, 3-0, na goal difference hapo inaweza kuleta shida because hiyo ndio huwa inaangaliwa after mkidraw goal difference, hiyo ndio the first option, na ikiweza kuwa first option Arsenal mtaweza kuwa na shida, so we need to win our matches and pray Man City be beaten. Na hata kama wataweza kupigwa ama kenye hatutaki most ni Man City kuwa wana take 3 points. Tunataka hata wakiwezekana washikwe draw Aston Villa, Bournemouth pia iwagonge, Crystal Palace pia iwagonge. Juu unajua hizi teams zinaenda relegations, mkipatana nazo hapo ni struggle for existence because usipokaa rada anakufa na wewe, anaanguka na wewe, anakuteremusha, anakunyang'anya points. Na ikiweza kuwa hivyo, sisi kama fan wa Arsenal tunafurahia. What matters is tusiweze kushindwa, na kama tunashinda tushinde na goals mingi so that we can have goal difference, because uliona vile game ilijipanga hapo previous day venye Man City walikaa juu ya table. Unapata points Arsenal the same, wins Arsenal the same na Man City, loses Arsenal the same na Man City, goal difference Arsenal the same na Man City. So wanaangalia head to head.
Arsenal na Man City venye walipatana, nani alipiga mwingine? Arsenal aliweza kupigwa na Man City. Arsenal next game aliweza kudraw. So Man City anakaa juu na Man City anabeba ligi. Na pia wanaangalia mlifunga bao ngapi total. Arsenal walifunga for example upate 63. Man City upate walifunga for example 66. So unaona advantage goes to the Man City. What we wish and to pray most ni Arsenal wakaweze ku win, win, win all of the matches that they remain with. I think ni 4. 4 times 3 is 12 points. So Arsenal wako na 73. 73 plus 12, that is 15 points. So Arsenal, the maximum point they need to get is 85 points. Wakishinda ligi na 85, hapo tutakuwa tunafurahia, tutakuwa tunabambika, tutashukuru. Tunajua ma players wengine wa haters, eh? Wakina Man City, wakina Manchester United, wakina Liverpool, wakina Chelsea, they are all against Arsenal. They want Arsenal to be number 2 so that tusikuwe na kierere mingi huko mtaa. Wanasemanga si Arsenal tuko na kierere mingi sana, but I guess we don't have that kierere. What we have ni thirst ya kuwa na kikombe. In most cases hiyo ya ligi, that is our first option. The next option becomes to the Champions League. We know Champions League Arsenal have not been beaten. Na we want them to at least, not at least, uende tu kimchezo mchezo wajikute finali, wapige wa jamaa wenye watapata nao finali, wabebe ligi. And we will be so much happy, appreciated na hizo vitu zingine zote. Arsenal, the Gunners will be the happiest. You know that watu wengi wamekuwa wakijitoa uhai juu ya hizi timu za Europa. Mliona vile Saka ameweza kukaa nje for that longest period of time. Saka even though sometimes huwa ana lose lose chances, lakini akipata bao ndani. Unaona? So Saka vijana, previous match aliweza kucheza vizuri, alipata 2 chances and he was almost to convert them into goals. Okay? So Eberechi Eze sometimes huyu jamaa anakuanga na ile morale, yani ako na ile hamu ya kutaka kufunga mabao. Unapata goal inaletwa cross hapo, jamaa umechenga chenga nduki, akipata ball karibu na 18 duki hadi ndani, eh? Kuna bao alifunga hapo hivyo na Newcastle, ilibamba waseaji hiyo 1-0. Na kuna bao ingine pia, I don't remember the match yenye walikuwa wanacheza Arsenal, jamaa aliweza kujikunja alikuwa karibu na katikati ya field, akaweza kupiga shoot ingine hapo hivyo ikaweza kuwa converted into a goal, na iliweza kubamba majamaa wengi sana, na ikaweza kuwapea Arsenal the 3 points that they were deserving to have them. Yeah? Hiyo ni ndege inapita hapo hivyo, inaleta a lot of noises, so kidogo tu hivyo kiasi ipite. Naona imeitwa America Line. America wanakaa Kenya pia, alright? So Arsenal hatutaki like last season tulikuwa tunategemea like Tottenham atushikie Man City last game, na ule Tottenham anaenda na achilie ile match ile game, wanapigwa na Man City bao mingi ili sisi tusikaweze kupata chance ya kuwin. Unapata Man City ilikuwa na goal difference ya 1. Nataka wa jamaa, unapata tu kipa tu ana dive ball saa zenye ball ishaingia. Unapata mjamaa ndo ana dive. Badala ashike hiyo ball anaacha inaingia. So we call that like match fixing. And for now hiyo Tottenham iko almost relegation. Iko huko top points za last 3, 18, 19, 20. Hao majamaa wako huko. Na mimi ningeweza taka juu kwa huwa wanaharibu derby. Unapata ni Arsenal Tottenham. Hao majamaa wanataka tu kupeana, kutupeana tu ili zikiweze kupigwa. For now I'm happy they are there in relegation. Ningetaka West Ham wabaki, West Ham wasiende. Lakini pia kama I think tuko na match now, I guess we gonna beat them and enjoy the 3 points. All right? So for this the Gunners, nawaombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, ninakuomba ukaweze kuifanya Arsenal wakaweze kubeba kikombe. Out of the two, ikiharibika sana at least moja, eh? Arsenal, sisi the Gunners, we shall be the happiest people on earth. Remember that miaka imepita, see, I guess from 2006 Arsenal wajabeba Champions nini ligi, Champions League hawajaiona na macho, eh? Na wamekuwa wakicheza nice match, nice match, carpet ball, carpet ball, eh? Unapata ma players they are very happy of their team, but what shows that you that mko happy na mmefurahia si ni title.
Vikombe zikiweze kucome kwa timu ya Arsenal ili mafans wakaweze kuwa na ile morale na happiness, wana at least we have something to show. Si ile kusherekea sherekea mnamaliza namba 2. Mnasherekea mmecheza game match, lakini ati kama si ule refa, kama si ule keeper, kama si ule player, tungekuwa namba na tumebeba 3 points. No, tunataka mkaweze kubeba vikombe, na Mwenyezi Mungu naombea nyinyi kama wana Arsenal mkaweze kubeba ligi. And even if you don't, hii mpira si ya Wakenya, hii mpira ni ya wazungu. We have the next season, as we have been saying, kuna next season. So with those few remarks, na kwamba kama hauja subscribe katika channel yangu, ukaweze kusubscribe ili ukaweze kupata videos zote ambazo nitakuwa nikikuwekea mtandaoni kuanzia sasa na hivi baadaye. Subscribe hapo, show comment hapo chini, uniambie una watch hii video ukiwa mtaa gani, either ni Nairobi, Kenya, either in Africa, either in India, either in Europe, either in America. You tell me wherever you are watching this video from, and I will be very much appreciated. In the comment section, let us meet there. Tell me your interest ama kitu chochote ambacho ungeweza kutaka nikaweze kukiongelelea katika video yangu ya hapo next. So that tukaweze kusonga pamoja, tukainuane, tukaongezane pia watch time pia YouTube pale huwa inahitajika, ili something to do with monetization ikaweze kuingia katika channel yangu. Nitaweza ku appreciate kwa support yenu nyinyi wote, na Mungu akaweze kuwabariki nyinyi wote pamoja na hustles zenyu. Alright? So nimesema ni asante kwa muda wako kuwatch hii video up to now. Nimesema ni asante once again, asante, asante. Mungu akaweze kukubariki na kukuzidishia afya njema, because without health nothing is, without health wealth is lost. Alright? So thank you. Until next time, it's a goodbye for now. Stay focused.